E bana, mambo vipi tena, tukiwa kwenye kona ya vijana, jukwaa la mtaani. Tupo tena mtaani hapa kwa ajili ya mambo mbalimbali, kuangalia changamoto za vijana, ujasiriamali, michezo, burudani. Leo tupo tena hapa kitaa kuongea na kijana mwenzetu tujue jinsi gani anavyopitia mambo mengi. E bana, mambo vipi?
Ah, mambo shwari.
Uko poa kabisa?
Niko gudi kabisa kama unavyoona baba.
E bana, kama leo tumekutembelea mtaani kwako, tupo kwenye kona ya vijana, na hii kona ya vijana tunagusa mambo mbalimbali kama vile michezo, burudani, ujasiriamali, lakini pia changamoto za vijana. Kwanza waambie watazamaji na wasikilizaji, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Samson Mjubeli Joshua.
Samson Mjuberi Joshua. E bana, huyu ni kijana mmoja ya kijana ambaye anafanya mambo mengi hapa na tupo hapa Swax kwa ajili ya kupambana. Kweli kweli?
Eh, sahi sahi.
Tuambie unajishughulisha na jambo gani Mjuberi?
Mi bwana, mjini Sumbawanga hapa nafanya kazi ya ufundi kompyuta, natengeneza desktop, laptop, yani kiufupi nadili na swala la hardware.
Hardware and software.
Yeah.
E bana, tupo hapa na mshikaji anasema anajishughulisha na mambo ya kompyuta, yani hardware. E bana, tuambie ya kwamba kwenye kazi yako ni mambo gani ambayo yanakupa changamoto au mambo gani ambayo yanakufanya unaona kama vile kazi ni ngumu?
Sasa mteja anavoleta kazi yake ofisini, tukatengeneza tukakamilisha, alafu akachelewa kuja kuchukua kwa wakati, kwa kweli hiyo jambo waga sio zuri.
Jambo sio zuri mteja kuchelewesha pesa, kwa sababu mtu anapofanya kazi anatamani kuona malipo ili maisha mengine yaendelee. Lakini pia kwa hiyo unawashauri nini sasa wale wateja ambao wanaleta bidhaa ofisini kwako wafanye nini ili kuepukana na hiyo changamoto, ili na wewe angalau unapofanya mambo yako yaweze kwenda vizuri?
Kwa mteja, kitu cha kwanza cha kuzingatia anapokuja ofisini kwetu, inabidi anapokuja kutengeneza kitu chake, kifaa chake, kompyuta, laptop, desktop, awe anakuja ofisini kajikamilisha kila kitu, ili usumbufu usijitokeze, kwa sababu kama sisi mafundi tunakuwa tutengeneza kitu alafu kimeshamalizika, tunataka fedha yetu hii tujiendeshe kwa kazi nyingine, alafu kuta mtu anakucheleweshea ile pesa yako, kwa kweli inakuwa sio jambo zuri.
Sio jambo zuri. E bana, tunaendelea, tupo kwenye kona ya vijana, usisahau jukwaa la mtaani, tunajadili mambo kadha wa kadha. E bana, Nembu, unaweza kutuambia sasa unapatikana wapi na unawaambia nini wateja wako?
Napatikana maeneo ya Mambwe Safari, mtaa ndo unavyoitwa. Kwa mawasiliano yangu, kama kuna mtu anataka mawasiliano yangu tufanye kazi, napatikana kwa namba zifuatazo: 0792927320. Namba nyingine 0773927320.
Kona ya vijana, tukiwa hapa tunawasilisha kabisa kwenye kona ya mtaa, kona ya vijana. Tupo hapa tunaangalia mambo mbalimbali, changamoto, lakini pia fursa za vijana ambao wanakumbana nazo. Tupo hapa kama ulivyomsikia kijana mwenzetu anatamani kuona na yeye anatoka mahali anaenda sehemu nyingine. Hii ni kufanikisha mambo mbalimbali, kuepukana na changamoto za vijana. Tupo hapa tunapita sehemu kwa sehemu ili kufanikisha vijana kujikwamua kutoka kwenye uchumi wakati na kwenda uchumi mkubwa zaidi. Hata Bakhresa Mamo alianzia huku. E bana, karibu kama jinsi alivyosema amekaribisha, lakini pia mimi ni presenter wako Sam, niko hapa kwenye kona ya vijana, tunazidi kuwakilisha kitaa mpaka kitaa. Asante.